Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araqchi amesema Marekani lazima ilipe fidia kwa hasara iliyoipata Iran wakati wa vita vya siku 12, huku Iran ikiendeleza msimamo mkali na kuweka masharti mapya ya kuanzisha tena mazungumzo ya nyuklia na utawala wa Donald Trump. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times lililochapishwa Alhamisi Agosti 30 mwaka huu, Abbas Araqchi alisema kuwa Iran haiko tayari kurejea katika hali ya kawaida ya siku za nyuma baada ya vita vya siku 12 na Israel, ambapo Marekani pia ilishiriki licha ya kuwa katika mazungumzo na Iran. Marekani lazima ieleze ni kwa nini ilitushambulia katikati ya mazungumzo na lazima ihakikishe kwamba hili halitatokea tena katika siku zijazo. Ni lazima pia ilipe fidia kwa uharibifu iliyosababisha, alisema katika mazungumzo hayo yaliyofanyika mjini Tehran. Bwana Araqchi, ambaye pia ni mjumbe mkuu wa Iran katika mazungumzo ya nyuklia, alithibitisha kuwa kulikuwa na mabadilishano ya ujumbe kati yake na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff wakati na baada ya vita hivyo, na kulingana na yeye, Iran iliuambia upande wa Marekani kwamba suluhisho la ushindi kwa pande zote lazima lipatikane ili kutatua mzozo wa miaka mingi wa mpango wa nyuklia. Machaguo ni kidogo, lakini inawezekana, alisema. Nahitaji kuwashawishi maofisa wangu wakuu kwamba ikiwa tutaingia kwenye mazungumzo, upande wa pili huo umekuja na nia ya kweli kufikia makubaliano ya ushindi kwa pande zote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.